Sallallahu alayhi wasallam. Wanafiki hawakuwa wala sio masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Munafiqun sio masahaba, tofauti na wanaosema mahajawira. Mahajawira wenyewe wanasema munafiqun ni katika masahaba, ni talamidhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Yahya al-Hajuri ana maneno hayo, munafiqun si katika wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni masahaba wake alkiram, na wote, hakuna mnafiki katika masahaba abadan. Yule ambaye alikuwa ni mnafiki si sahaba, kwa sababu katika taarifu ya sahaba, man ijtamaa bin nabii sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik, sio Al-Imam al-Hafidh anaongelea anasema wa in takhallalathu ridda, ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa amemwamini. Munafiqun hawajamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili Allah amesema hapa, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Pale aliposemaje Allah anasema idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah. Umeona, tunashuhudia wewe ni mtume wa Allah. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Allah akasemaje? Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah anashuhudia wanafiki ni waongo, hawajamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili tulinawatoa kwenye taarifu ya sahaba, sio masahaba. Kwa hiyo haifai kunasibishiwa munafiqun kwamba ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyofanya mahajawira wanavyomnasibishia mtume hawa makafiri. Allah amesema humul adu fahdharuhum. Vipi useme ni wanafunzi wake? Sio, hawajawahi kumwamini wala lahdha, hawajawahi kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waongo walikuwa wanaficha kufuru, yani kina Abdullah ibn Ubay bin Salul na kina Abu Jahl, hawa ni makafiri zaidi. Kina Abdullah ibn Ubay bin Salul ni makafiri zaidi kuliko Abu Jahl. Umeelewa? Kwa ushahidi wa Qur'an. Yani hawa hata adhabu hawa ni kubwa zaidi kuliko ya wale washirikina, kwa sababu Allah anasema innal munafiqina fi darki asfali minan nar, sio wako chini. Na ukiangalia aya za Qur'an, Allah akiwataja anaanza innal munafiqina wal munafiqat, kisha ndo anaenda wal mushrikin wal mushrikat. Wanaanzwa wao kwa sababu ya ukubwa wa kufuru yao. Kwa hiyo si sawa kusema munafiqun ni masahaba wa nani? Wa Mtume Muhammad. Hii ni itikadi ya kina Makarate, sio itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, itikadi ya shekhe wao Yahya al-Hajuri, na kwa sauti amesema munafiqun talamidhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
وكم من طلاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنافقين. عبد الله بن أبي بن سلول من طلاب رسول الله ولا لا؟ حضر له، سمع منه، غزا معه وخرج معه وصلى خلفه وغير ذلك، هذا لا ينكر، لا هو في الدرك الأسفل من النار. وبعض أصحاب رسول، بعض الخوارج من تلاميذ أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم خوارج، تركوا ما عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الخير والهدى، تركوا علي بن أبي طالب وتركوا ابن عباس، تركوا ذهبوا إلى حروراء وانبروا وجعلوا يؤصلوا لهم تأصيلات من التكفير كما هو معلوم من شأن الخوارج.
Kadhab. Kadhaba ndo Hajuri huyo. Si kweli kwamba masahaba yani kina Abdullah ibn Ubay bin Salul ni katika wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kweli maneno hayo. Haya, ni mulahadha huo, shubha ya mahajawira hiyo. Kiwa kikuuliza kwani hawajawahi kukaa kwenye darasa ya Mtume, unamwambia unajua taarifu ya sahaba? Unarudia kwenye taarifat, unajua taarifu ya sahaba? Asilete taarifu ya lugha, Sababu ana ujanja ujanja. Sahaba kullu man sahiba ahad fahuwa sahibuhu. Hatuko hivyo. Kila mwenye kusaidiana na mtu ni sahaba wake? Hapana. Taarifu ya kisheria maulama wanasemaje? Sahaba ni nani? Ukiangalia taarifu hawaingii wanafiki. Ukiangalia taarifu munafiquna hawaingii. Hawaingii. Na faida nyingine hapa ambapo kuna shubha moja wanazungumza mahajawira. Leo ni darasa tafsiri maa rad. Nasoma tafsiri pamoja na rad dhidi ya watu wajinga alhajawira alghula. Na kesho pia tunao. Allah anaendelea anasema humul ladhina wa idha qila lahum, sio aya ngapi?
Ya tano. Allah anasema wa idha qila lahum, na pindi wakiambiwa wao, wa idha qila lahum, na pindi wanapoambiwa wanafiki, wanapoambiwa ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, njooni akuombeeni msamaha mtume wa Allah, njooni kwa Mtume Muhammad akuombeeni msamaha. Law ru'usahum, wanageuza shingo zao kwa dharau. Atafuha i'radan wastihzaan, wanazigeuza zile shingo kupuuza na kufanya istihzai. Wa ra'aitahum yasuddun, na utawaona wao wanazuia mambo hayo. Yu'ridun yani yasuddun, wanapuuza. Wa hum mustakbirun, na hali ya kuwa wana kibri. Miongoni mwa sifa za munafiqun alkibru. Sawa, miongoni mwa sifa za munafiqun alkibru, walikuwa wanapuuza na walikuwa wakimdharau Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa akimdharau Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sawaun alayhim, ni sawa sawa juu yao. Astaghfarta lahum, umewaombea msamaha wewe Muhammad, am lam tastaghfir lahum, au hujawaombea msamaha. Lan yaghfira Allahu lahum, Allah hatawasamehe wao. Lan yaghfira Allahu lahum, Allah hatawasamehe wao. Inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, Allah hawaongozi watu mafasik. Allah hawaongozi watu mafasik. Sawa. Allah alimkhiarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa, ukiombea msamaha usiwaombee. Mmeelewa? Kwani hapo kuna mahali Mtume amenyimwa usiombee msamaha? Hajanyimwa, sio? Haya. Kuna majibu pia mahajaira kwenye suratu Tauba aya ya 80 pale, kuanzia juzuu ya atadhirun, ile peji ya mwisho ya nyuma ya surati Tauba. Allah pia anamwambia Mtume Muhammad, istaghfir lahum, waombee msamaha wao, au la tastaghfir lahum, au usiwaombee msamaha wao. Muona Mtume anapewa khiari, waombea msamaha au siwaombee msamaha. In tastaghfir lahum 70 marra, ikiwa utawaombea msamaha mara 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah hatawasamehe, Allah hatawasamehe. Dhalika biannahum kafaru billahi wa rasuli, hivyo ni kwa sababu wao wamemkufuru Allah na mtume wake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Allah waongozi watu mafasik. Hapa Allah anahukumu kwamba munafiquni katika makufara, lakini Mtume Muhammad alipewa khiari, waombea msamaha usiwaombee, kwa sababu walikuwa wakidhihirisha Uislamu. Umeelewa? Sasa baada ya hapo huyu mzee Abdullah bin Ubay bin Salul alikufa. Mtoto wake akaja kumfata Mtume sallam, ya Rasulullah, baba yangu amekufa, njoo umuombee msamaha, njoo umuombee msamaha. Sawa? Njoo umuombee msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamuombea msamaha. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, kwani unamuombea msamaha huyu mnafiki? Kwani Allah hajakukataza jambo hili? Hiyo ni dhana ya Umar. Dhana ya nani? Hakukuwa na katazo la Mtume kumwombea msamaha. Ni dhana za Umar kwamba huyu hantupiga vita, humul adu qatalahumullah. Mtume sallam akamwambia Umar, khayyarani rabbi, Allah amenipa khiari, hata nikiombea 70 mara na mimi nitamuombea hata zaidi ya mara 70. Kama kuna fursa ya kusamehewa asamehewe. Huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahma kwa ulimwengu, sio? Kwa hiyo akamwambia Umar, Allah amenipa khiari, nitamuombea hata zaidi ya mara 70 ikiwa kuna fursa ya huyu kusamehewa. Sawa. Baada ya aya hiyo, baada ya tukio hilo kutokea, Allah akateremsha aya sasa ya kumkataza Mtume Muhammad rasmi. Aya ya kumkataza Mtume Muhammad rasmi. Allah akamwambia, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, na wala usimswalie yoyote miongoni mwao atakayekufa abada, milele usimswalie. Wala taqum ala qabri, Na wala usisimame juu ya kaburi lake. Innahum kafaru billahi wa rasuli, hakika hawa wamemkufuru Allah na mtume wake. Wamatu wa hum fasiqun, na walikufa wakiwa ni mafasiki. Aya ya 84. Aya hii sasa mahajawira wanaichukua ni dalili ya kwamba mtume alikosea kwenye wasaili da'wa. Unaona kosa hili, kwani mtume kumswalia? Hebu ndio watu wako maana kwenye matukio kama haya itakikana watu wanafanana. Mahajawira wanasema unaona hapa mtume amekosea, hapa amemswalia mnafiki kafir. Allah akateremsha aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Unaona mtume ana kakosea hapa kumswalia. Tunawaambia hajakosea mtume sallallahu alaihi wasallam, alikhiarishwa na Allah, hakuna katazo kabla. Na ndio maana wakati anajadiliana na Umar akawaambia khayyarani rabbi, Allah amenipa khiari, hajanikataza. Lakini dhana ya Umar ilikuwa haifai hawa, na kweli Allah akaja akaungana na Umar bin Khattab radhiallahu anhu, sio? Mara nyingi ndio maana anasema ni Umar ni katika mtu ambaye rai zake zilikuwa zinafikiwa na wahyi. Alichukua kitamani kinatokea. Kwa hiyo Umar, Allah akaja akateremsha aya kumuunga mkono Umar, kweli hao kuanzia leo wasiswaliwe tena. Lakini sio kama mtume alikosea, sawa? Kwa hiyo akikusomea mwambie kwanza mwanzo wa page hapo juu. Kiona Hajawira anakuja, unaona, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, mwambie kwanza mwanzo wa page katika hii tabaa ya Mujamma Malik Fahd, anza mwanzo wa page, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum. Nani anaambiwa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume alipewa khiari, baadaye ikaja aya ikafuta sasa. Kwenye ndio maana kwenye sheria kuna kitu nasikh wa mansukh. Aya hii istaghfir lahum imefutwa na hii wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Mwanzo ilikuwa ni khiari, mwisho ikaja kuwa ni haramu kuwaombea msamaha. Umeelewa? Na ukiangalia tafsiri zote za ahlul ilm zinaelezea haya niliyowaambieni. Hakuna tafsiri hata moja ya mwanachuoni inayosema kwamba aya hii wala tusalli ala ahadin minhum mata abada eti ni mtume amekosea kwenye da'wa hapa. Kwani dua kuswali swali ni nini? Si dawa, si dawa. Ambaye akili yako ina matope. Anambia sasa ni mwanachuoni gani kwanza amesema hiyo tafsiri hapo ni dawa mtume amekosea? Ataanza oh, Hajuri. Hajuri munharif. Kapinda. Hajuri, Sha'rawi na kina Qaradawi sawa tu. Na tuletee maneno ya Hajuri kwenye saha ya da'wa ya salafi. Ha? Hajuri kwa kundi moja na kina Halabi, Hajuri kina Muhammad al-Imam, Hajuri kina Al-Qaradawi, wote munharifun, hizbiyun, kina Abu al-Hasan al-Maribi, kina Falih al-Harbi, kina Mahmud Haddadi, kina Safar al-Hawali, hao wote kundi moja, mahizbi wote. Huwezi kutuambia Hajuri kasema. Tunahitaji ulama arrasikhun kwenye kusema hapa mtume amekosea kwenye da'wa hapa. Sisi tunawaambia nyinyi Qur'ani hamjui, mahajawira hawajui Qur'ani, marejeo yao ni Hajuri. Haya, mmeelewa? Hiyo ni shubha ya nani? Ya mahajawira. Ni shubha ya nani? Mahajawira.